Ambaye wamefundishwa darasa moja, kuna anayeshika namba moja na kuna anayeshika namba ya mwisho. Shida ni nini? Shida iko wapi? Kumbe shida iko kwenye kipengele cha umakini katika kumsikiliza mwalimu anachofundisha, na baada ya kumsikiliza mwalimu anachofundisha, ni hatua ipi uchukue ili ufaulu sawasawa na somo mwalimu alilokupa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ili ushinde inategemeana ni namna gani umemsikiliza mwalimu wako. Kwa mfano, napenda kusema kwa mfano, daktari, unapoenda hospitali, huwa daktari moja kwa moja hawezi kukutibu mpaka utoe maagizo. Daktari anasema unasikia maumivu upande upi? Nasikia kichwa kinauma, nasikia tumbo linauma. Dokta anachukua kipimo kinachoendana na tatizo linalokusumbua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati unapewa vidonge, nimesema msiangalie watu, angalieni huku mbele. Niangalieni mimi, nataka watu waniangalie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Daktari anakupa maagizo, umeze asubuhi, umeze saa 6, umeze jioni, si ndio? Wangapi wanazingatiaga maagizo ya daktari? Kumbe kila mtu anazingatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe kama kila mtu anazingatia maagizo ya daktari, hivyo hivyo maagizo ya kifalme, ili ufanikiwe lazima uyazingatie. Ili ufaulu lazima uyazingatie. Mwalimu anasema 1 jumlisha 1 ni 2. Mwalimu anasema 1 jumlisha 1 ni 2. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Daktari anasema umeze asubuhi saa 6 na jioni, usizidishe dozi. Anasema ukizidisha tu unakufa au utazidiwa. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, watu wanazingatia hiki kipengele cha daktari, ila Mungu akisema usiende kuume, usiende kushoto, unasikia nimepitiwa. Kwa nini madawa usibugie yote tukajua umepitiwa? Yaani unajua kuna vitu navishangaa sana. Mungu tusaidie. Yaani kuna mtu anatafuta sababu. Kwa mfano kwenye kusoma neno la uzima, kuna mtu anasema nimekosa muda wa kusoma. Unajua mimi sipataki muda wa kusoma neno, lakini mkute wakati anaelezeana na mwenzake kwa habari ya familia fulani, wakati anatoa umbea, unasikia anasema yani amenyooka mpaka nywele zimenyonyoka. Huo muda umepata, lakini muda huo huo mimi nategemea huo huo ungesema hakika neno la Kristo ni zaidi ya nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Neno la Kristo ni rungu, neno la Kristo ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wakawa salama. Mimi sidhani kama kuna mtu angezimia, watu wangeinuka, wangesonga mbele, lakini huo muda uombea umepata. Si ukae na hii dozi basi. Mtumishi wa Mungu ametoa ushuhuda, amesema siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda
Siwezi kueleza tena.
maajabu. Yaani kuna namna huwezi kufanyaje?
Amen. Kueleza.
Kueleza. Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo ufahamu wangu pokea matunda.
Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo. Fahamu. Pokea matunda.
Sema ufahamu wangu pokea matunda.
Fahamu. Pokea matunda.
Sema tena ufahamu wangu pokea matunda kwa jina la Yesu.
Fahamu. Pokea matunda. Kwa jina la Yesu.
Watoto wametulia, watoto kwa sababu tuko na vibo, tuko na fimbo kwa ajili ya watoto. Watoto watakaocheza fimbo. Jamani, tunaelewana? Yaani mimi natamani ukikutana na mtu amezimia. Kuna mtu mmoja alinipigia simu jana majira ya saa 2 nikiwa hapa. Nilikuwa ninaomba kwa habari ya jambo langu. Naendelea kumsihi Mungu. Akanitumia message huyo mtu ana jambo linalomtesa na yeye. Wewe unafikiri ningemwambia? Ningemwambia na mimi nina mzigo. Nilimwambia inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe.
Sisi tuko pamoja na wewe. Nasema huo msiba lazima uondoke katika jina la Yesu. Nasema huo msiba lazima uondoke katika jina la Yesu. Nami natamani kama kanisa tuwe wamoja, yaani tukiona shida ya mtu mmoja tung'ang'ane nayo, si ndio? Tena mtumishi, tuanze mapema kabisa. Kuna wazo nimepata, tuanze mapema kabisa. Tukiwa na changamoto tukae mezani hapa hapa, tuhakikishe changamoto imeondoka, sio msiba. Hebu sasa hivi niseme nimepata msiba, unasikia pole mtumishi wa Mungu, nitakuchangia 20,000. Sitaki hiyo 20,000 yako, nitagoma, si unichangie sasa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekuwa wanafiki sana, tunataka tusaidiane wakati wa matatizo tu. Mimi nakataa, sema nakataa, sema tunakataa kusaidiana wakati wa matatizo katika jina la Yesu.
Nakataa. Tunakataa kusaidiana wakati wa matatizo katika jina la Yesu.
Hata wakati wa msifie tu mtu, sio mpaka eti yani unaogopa ogopa unasema wai anajisikia. Ah, we mwambie wewe ni wa thamani sana, wewe ni bora sana, wewe ni wa juu sana. Ndani yake unaamsha chemichemi za maji ya uzima, mtu anazidi kusonga
mbele.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesema tuna kipengele kinachosema, kichwa cha somo cha leo kinasema kusimama ni mwendelezo katika zamu zetu. Usiposimama katika zamu yako, uwe na uhakika hautapata majibu. Kwa mfano, mtu anayeumwa tumbo akija kunielezea mimi tumbo linauma, aisee atapoteza muda. Anachotakiwa kukifanya mtu kama huyu ni kusimama katika zamu yake, kipengele cha uvumilivu, kipengele cha kusimama kwa bidii katika kusikiliza anachosema mwalimu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ndio ninachokihitaji mchana wa leo, na tuna neno linalo